Inakuwaje? Miongoni mwa interview ambazo zimesikika ni pamoja na ya LINEX ambaye alikuwa na mipango mingi sana kwa mwaka huu 2022, lakini kutokana na majanga ambayo ameyapata kwenye mkesha wa mwaka mpya kuamkia 2022 kutoka 2021, LINEX anafunguka jinsi ambavyo amekwama, lakini pia LINEX ameeleza kisa kilichotokea mkesha huu ambao pia utabaki kwenye kumbukumbu ya maisha yake kwa mwaka mpya wa 2022 na mipango yake mingi kuvurugika.
Kwanza cha kwanza 2022 nimeanza na majanga, ujue mkesha wa nini wa I mean siku ya yani one day before nini New Year nilipata matatizo, nilivunjika kwenye goti, nilikuwa kwenye show nikavunjika kwenye goti, lakini naendelea na matibabu, naendelea vizuri. Na plans zilikuwa au plans zangu ilikuwa ni kurelease video wimbo wangu ni Darasa tarehe 10, lakini siwezi kurelease wimbo wangu ni Darasa, wimbo mkubwa kama ule, nikiwa nimekaa kwenye kiti. Ni wimbo natakiwa mimi niinuke nitembee kwa ajili ya kupromote wimbo wangu, nifanye media tour kwenye TV zote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimelazimika kuistopisha ile project kutoka, kwa sababu niko chini nimekaa, yani natembelea gongo kwa kumaanisha kwamba bado mguu wangu haujakaa sawa. Plans ziko nyingi, pia nilikuwa nimeplan na plan kurelease wimbo Valentine ambayo ni siku ya birthday yangu, ni wimbo nimefanya na Jovia kutoka Kenya. Lakini pia nilikuwa naangalia pia mwaka huu kama Mwenyezi Mungu akipenda niweke album kama ikiwezekana pia, japo sijajua ni sijapanga tarehe ni lini, lakini nitaweka single kadhaa ambazo hazitakuwa kwenye album. Album yangu itatoka, nitaweka single kadhaa kwa ajili ya kuaminisha watu kwamba my album itakuwa ina kitu kikubwa, alafu zile single zitakazotoka hazitakuwa kwenye album yangu. Nilikuwa na show na Mama Ndalichako. Mama Ndalichako ambaye ni waziri wa elimu, natokea naye wilaya moja mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tuli arrange kwamba turudi nyumbani tuwafurahishe watu wetu na vitu kama hivyo. So siku ile ikawa ni uwanja umejaa, ikawa ni siku ya shangwe kubwa, watu wana furaha, mimi mwenyewe nikawa na furaha. Basi furaha zikaishia huko kwenye kujikuta nimevunjika kwenye goti kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nashukuru Mungu, naendelea na matibabu, Mungu ni mwema, bado nipo Kigoma by the way, na nataka nitoke huku nikiwa niko sawa kabisa, kwa sababu niko kwenye mikono salama. Namshukuru Mungu, nimepatia tatizo kwenye mikono ambayo ni salama, kwa hiyo najua nitakaa sawa kwa muda ambao utakuwa sio mwingi, kwa muda mchache nitakuwa fresh.
Mimi ni Mzee wa Mikito, usiache kusubscribe Mzee wa Mikito TV ama MZK Info.
Mzee wa Mikito Nunu.